Hamza Juma Mkumbi ni katibu wa Chama cha Kulinda na Kutetea Haki za Walimu Tanzania, Halmashauri ya Wilaya ya Lushoto. Mimi kama katibu wa chama nikiwakilisha chama chetu hiki kipya na pendwa kwa walimu, ni waombe walimu wawe ni wenye kufuata taratibu na kutimiza wajibu kama chama chetu kinavyowataka na kinavyowaambia kwamba hakuna haki bila wajibu na hakuna wajibu pia bila haki. Baada ya kutimiza wajibu wao, basi watapata haki yao kama ambavyo chama kinaweza kuwatetea, ikiwemo masuala ya mafao ambao wastaafu wetu wengi wanapambania hadi kesho. Unakuta mstaafu, mtu amestaafu lakini anachelewa kupata mafao yake. Kwa hiyo chama chetu kwa sababu kinamtambua mwalimu hata baada ya kustaafu, basi kitaendelea kuungana na walimu hata baada ya kustaafu kuhakikisha wanapata mafao yao kwa wakati. Kitakaa chini pamoja na mwajiri kurekebisha changamoto ambazo zimetokea hapo awali ili kuona jinsi gani mwalimu hata baada ya kustaafu naye aweze kupata haki zake kwa wakati. Lakini kwa walimu pia ambao wapo kazini, tunawaambia pia wasiwe na wasiwasi kuhusiana na haki zao. Tutaendelea kuwapambania na kuwapa elimu ili pamoja na viongozi tuweze kushirikiana pamoja kuweza kutetea haki zao, ikiwemo kulipwa malipo yao ya likizo mapema, nauli kabla ya kwenda likizo, ambayo ndio changamoto kubwa. Unakuta mtu amelipwa, ameenda likizo mwezi wa 12, anakuja kulipwa mwezi wa 3 mwakani, kitu ambacho kinaleta changamoto pia, mtu anashindwa hata kuwahi kazini baada ya likizo kuisha. Lakini pia nitoe wito kwa serikali kuendelea kutoa elimu kwa viongozi wote ambao wanateuliwa kwenye nafasi tofauti tofauti, ikiwemo wakuu wa wilaya, wakurugenzi na viongozi wengine wateule, waweze kukaa chini na kuweza kusoma vizuri kuhusiana na sheria na kanuni za utumishi ili kuhakikisha wanawapatia haki watumishi wote bila kufanya ubaguzi. Kama ambavyo tunaona sasa hivi unakuta kuna wafanyakazi wanafika kudai haki yao ya kujiunga kwenye vyama ambavyo wanavipenda, lakini mkurugenzi kwa matashi yake tu anaweza akaamua akatoa ile haki kwa jinsi anavyojisikia yeye, tofauti na sheria inavyosema, ikiwemo wengine kuzuiliwa kabisa kujiunga na vyama ambavyo wanavipenda. Kwa hiyo wito wangu ni waombe viongozi hao husika, lakini pia na serikali kwa pamoja tukae chini na wafanyakazi, tujadiliane mambo ambayo yanahusiana na wafanyakazi katika kuonyesha kuthamini hawa wafanyakazi ili waweze kupata morali ya kuendelea kufanya kazi vizuri kwa maslahi ya taifa hili. Asante sana.
Tunajua kwamba mwalimu naye pia ni binadamu, anaweza apate maradhi au kifo. Labda nyie kama chama kipya hicho cha KUHAWATA, labda mnawasaidiaje hawa?
Sisi tunawasaidia wanachama kwanza kuhakikisha wanapata haki zao, kwa sababu mfanyakazi katika nchi hii ana haki nyingi sana ambazo kama atapewa hatopata shida nyingi, hata anapopata maradhi au anapopata kifo kutoka kwa mwajiri wake, ukiwemo mafao baada ya anapoumia au anapopata maradhi, lakini pia ikiwemo suala la sanda endapo anafariki, pamoja na nini na.